Nyosheni mkono, sema kwa jina la Yesu. Semeni kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. 2025 haitaniacha mikono mitupu. Sema kwa sauti, 2025 haitaniacha mikono mitupu. Nitafanikiwa, nitainuliwa, nitajengwa, nitatoboa hata katika maisha haya. Sema amen. Good. So tusome 1 Corinthians chapter 2. 1 Corinthians chapter 2. Precious Jesus. Glory. Amen. Mko pale. First Corinthians chapter 2. I want us to read from verse number Are you there? Good. Verse 1. Hebu nipatie Kiswahili. Samahani. Thank you, Holy Spirit. Hakuna mtu atatuambia tunyamaze. Hai, hatuwezi. Hatuwezi nyamaza. I love this translation. Inaitwa New Modern Translation. When I came to you, brothers and sisters, I did not come to you with superior eloquence or wisdom as proclaim the testimony of God. Another translation said, I did not come to you, I, Paul, with enticing words to talk about God. For I decided to be concerned about nothing among you except Jesus Christ and Him crucified. Amen. And I was with you in weakness and in fear and with much trembling. My conversation and my preaching are not with persuasive words of wisdom, but with demonstration of the Spirit and of power. Somebody say amen. Amen. Raise your hand and say, Lord, I need your power. Say loudly, Lord, I need your power. Say loudly, Lord, I need your power. Say loudly, Lord, I need your power. My conversation, my preaching are not with persuasive words, eloquent words, good words, but with the demonstration of power. The Bible is very clear. Biblia imeweka mambo haya wazi ya kwamba tofauti ya kanisa la Kristo na mkusanyiko awaye wote duniani ni nguvu. Ni nini? Ni nguvu. Tofauti ya mkusanyiko ya watu waliookoka na mkusanyiko ya jumuiya ya shirika zinginezo ambazo ziko duniani, tofauti ni nguvu. Ni nini nafanya niongee na ujasiri? Sio kwa sababu nimezaliwa Narok, sio kwa sababu mimi ni Masai, lakini kwa sababu kuna nguvu ninajua ziko nyuma yangu, inaweza fanya kazi zaidi ya mawazo ya kibinadamu. Are you hearing what I'm saying? The confidence I have and the confidence we have as a church is that we have the power behind us and within us. Kila neno tunaloliongea kuna nguvu nyuma inayosukuma yale maneno na yafanye kazi. So Apostle Paul anatuambia Kwa maneno anaambia kanisa la Wakorintho ya kwamba ndugu, nilikuja kwenu na nilipokuja sikukuja na maneno ya hekima ya kibinadamu, na sikukuja nikiwa na nia ingine, nimekuja na nia moja ya kwamba Kristo aliyesulubishwa, yeye ndio ninaambia habari yake. Na anasema yeye peke yake. Angeweka tofauti ya mkusanyiko ya kile anachohitaji kama mtu, kama mtume Paul, na kile anachokifanya kama Paul. Kile anachofanya kama Paul, alikuwa anafanya biashara. Bible anasema kwamba alikuwa mtu wa kuchona tent. Alikuwa mtu wa kufanya biashara. Alikuwa anafanya kazi kwa mikono kama vile mimi nafanya. Mimi ni mfugaji. Mimi pesa zangu natengeneza kwa ufugaji. Nafanya breeding ya ng'ombe, mbuzi, kondoo. Hapo ndio napata kitu. Ili nisio mzigo. Mtume Paul anasema hivyo. Sasa kuna maneno ya Paul, Paulo, na kuna maneno ya Paul the apostle. Sasa hapa nasikia Bwana akiniambia niwakumbushe tena leo ya kwamba kile imetukusanya hapa na kile inafanya tuwe kitu kimoja na kile inafanya tuwe na ujasiri, sio kabila tuliyetoka, sio pesa tulio nayo, sio lugha tunayoongea, sio masomo tulio nayo, lakini nguvu ile tumebeba ambayo inaitwa nguvu za Bwana, na haiwezi badilisha mwanadamu kama hatutaielewa. Praise the name of Jesus. I say praise the name of Jesus. Ndio manake nina ujasiri ya kwamba hakuna mtu anaweza gusa kanisa. Hakuna mtu anaweza pinga kanisa. Wamasai hawataweza, Wakikuyu hawataweza, Wabaluya hawataweza, Wakalenjini hawataweza. Hakuna mwanadamu mweusi na mweupe anaweza kanisa, kwa sababu nguvu za Bwana inaweza kufanya kazi zaidi ya jinsi mwanadamu anavyoiona. Haleluya. Na ndio manake kila Mkristo lazima utamani kupata hii nguvu. Maana hii nguvu haijui kabila, hii nguvu haijui lugha, hii nguvu haijui rika. Hii nguvu haijui rika, my brother. Hii nguvu haijui kiwango ya mwili. Unaweza kuwa na mwili kubwa, unaweza kuwa na mwili ndogo, na unaweza beba hizo nguvu za Bwana. Praise the name of Jesus. Na ndio nataka leo kanisa hili litamani tena, litamani tena, litamani tena, lipende tena, lihitaji tena, liwe na njaa tena ya nguvu za Bwana. Wakati unabeba nguvu za Bwana, hakuna wachawi watakutisha, hakuna washirikina watakutisha, hakuna umaskini utakuweka chini. Nguvu za Mungu zinavunja vunja kila miamba. The power of God breaks every spell, every yoke, every demonic transactions in your life. Na kama vile nimesema kwamba poverty ni mojawapo ya demonic force inaogandamiza watu wakose kufanya the will of God. Na ukiwa na hizo nguvu za Mungu, una uwezo wa kuvunja vunja hata hiyo roho ya umaskini, roho ya magonjwa haiogopi chochote. Nguvu za Mungu peke yake inaogopa. Wachawi hawaogopi jina lako. Ati naitwa Kisotu la Papa, nimetoka Dar es Salaam Mtiai, nimetoka sijui familia kubwa ama kidogo, haijui soma jina. Lakini wakati ambapo unabeba nguvu za Bwana, unabeba nguvu za Mungu ambao ni upotofu kwa wale wanaopotea. Wacha nikwambie, jina lako haihitaji kusikizwa, lugha haijulikani tena mahali nguvu za Mungu zipo. Ndio Mtume Paulo anasema kwamba sikukuja kwenu na hekima. Paul alikuwa lawyer, alikuwa msomi. He was a very learned man. Paul aliogopwa na masomo. Watu wengi waliogopa kuargue na yeye kwa sababu alikuwa na anza ya kila kitu. Hata wakati alishikwa pale, Na King Agrippa hakuandika lawyer, yeye mwenyewe alikuwa lawyer, alikuwa kama Tundu Lissu hapa, huyu ndugu wa Tanzania anasema hataki yeye lawyers, atajitetea naye ni lawyer. Paul alikuwa kama Tundu Lissu huyu, alikuwa anasimama anasema, anaambiwa kuna la kusema, anainua mkono anasema kwamba niko na la kusema. Kwa nini? Alikuwa mtu mwerevu, alikuwa mtu msomi, lakini aliamini nguvu za Mungu kuliko hekima ya wanadamu. Akasema, I did not come to you with the word of men, with a persuasive word, but I came to you with the demonstration of power, with the demonstration of the Holy Spirit, because he knew the demonstration of the Holy Spirit ndio inaweza kufungulia mlango mahali amekatazwa. Huwezi kuongea Kiingereza mzuri ndio ufunguliwe mlango. At you know, brothers and sisters, I speak the American English. So what? How many people speak the American English and they are suffering? Wanakufa, wanakosa barabara. Lakini kuna mtu ambaye anaongea Kikuyu ile hata imejaa, akisema hello anasema hello. Lakini kwa sababu ya nguvu za Mungu hakuna milango inamkataa. Ni watu wangapi wanaongea Kijaluo yenye haina Kiswahili ndani, lakini milango zimekubali kuwafungulia kwa sababu nguvu za Bwana inafanya kazi na mtu, sina lugha. Nilikuwa nafuata Mkamba mwingine alikuwa anazungumziwa Mkamba kule Marekani, msichana Mkamba alienda Marekani kimuujiza, na akaenda huko akaanzisha mradi wa kuiheshimu African culture na kuanza kudemonstrate vitu ya Kiafrika na vitu zao, nguo zao, tamaduni zao. Hakusoma, ametoka wote, hakusoma. Hata kijiji yao hakuna kwa Google kama yetu, lakini dunia mzima inamwangazia kwa sababu wakati Mungu anakufungulia mlango, haangalii ulitoka kwa lugha gani ama unaongea lugha gani mzuri ama kwa nchi gani. Mungu ana njia zake. Leo nataka niwatoe kwa ubinadamu, mwanze kujua kwamba ni nguvu za Mungu ndio itakusaidia ufanye kazi zaidi ya njia ile watu wa kawaida wanaweza fanya. Ukishajua kwamba ni nguvu za Mungu na ni mkono wa Mungu, hautaanza kujiona kwa kiwango uliowekwa na watu. Some of you are telling me, you know, Pastor, I don't have a certificate. I don't have a degree. I don't have money. I don't have school fees. Nobody knows me. Nobody understands me. You're telling me, Pastor, you know, niko na degree zote ziko kwa nyumba, sijapata kazi. Hizo zote ni mzuri. Hizo sababu zote. But today I'm giving you another new version enye unajua lakini umesahau. Inaitwa the power of God. Nguvu za Mungu. Unaweza somea udaktari na ufanye ukulima. Na hiyo kwa ukulima ufanikiwe zaidi kuliko udaktari ile umesomea. Kwa sababu kile Mungu anataka ni roho yako na maisha yako, na uamini yeye zaidi ya vile watu wanaamini. Sikwambii uache taaluma yako, na nakwambia amini nguvu za Mungu kwa sababu zina uwezo wa kutiisha kila kitu. Anasema sijakuja kwenu kwa maneno ya kibinadamu, bali nimekuja katika madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Na wacheni niwaambie ukweli, ile kitu nimeona ambaye haijui, ile kitu ambayo nimeona ambaye haijui protocol ni nguvu za Mungu peke yake. When you have the power of God, no protocols. The power of God break protocols. Are you hearing what I'm saying? Mnasikia vile nasema? Nguvu za Mungu zinavunja protocol. Haikuangi na mpangilio. Ati pita hapa, pitia hapa, ingia hapa. Haikuangi na protocol. Nyosha mkono, sema Bwana, ninahitaji hizo nguvu. Sema kwa sauti, ninahitaji hizo nguvu. Hizo nguvu za Mungu haijui nini? Protocol. Haijui mpangilio ya watu. Protocol ni kusema kwamba huyu anafaa kuinuliwa leo, huyu ainuliwe kesho. Haijuangi hiyo.
Wakati nguvu za Mungu zinafanya kazi katika maisha yako, haijui hiyo vitu. Inaweza kukunyanyua mahali huko na ikuweke mahali unafikiria hautawahi ingia. Nguvu haijui protocol. Nguvu za Mungu haijui protocol. Nguvu za Mungu haijui protocol. Niulize, nitakwambia nguvu za Mungu haijui protocol, haijui protocol, haijui protocol. Kungekuwa na ka protocol ya kufuatiwa, Pastor Kisotu leo huyu namuona hapa hangekuwa no anywhere. Hata hangekuwa hata kijiji mahali nimesaliwa singetoka. Ningekaa hapo kuzunguka na wajamaa tukitiana moyo. Lakini wakati nguvu za Mungu zinafanya kazi, hakuna protocol. Na ndio mimi nataka leo uamini Mungu na ukubaliane ubatizwe na nguvu za Mungu. Ukibatizwa na nguvu za Mungu utapenya ovyo ovyo bila kupitia mikono ya wanadamu. Are you hearing what I'm saying? Nyosha mkono sema, Lord, I need your power. Say loudly, Lord, I need your power. I need your power. Mahali nguvu za Mungu ziko, madaktari wanafika mwisho. One of my friends, Reverend Edward, akapata attack. Alipopata attack, mwili mzima ukaisha, ukalala, organ zote zikakufa, akawa tu ni roho ndio yuko hai. Wakasema mpaka brain imekuwa damaged. Madaktari wakazunguka pale AA hospital, wakazunguka, wakapima, wakafanya mipimo yote. Nataka usikie hii. Wakasema huyu ameisha. Wakasema huyu ni garbage. Walitumia neno, huyu amekuwa garbage. Hakufi lakini hatakuwa mtu. Oh, akaambiwa mtu anaelewa nguvu za Mungu anaitwa Archbishop Harrison Ng'ang'a. Alipoambiwa akasema, ati mlisema aje? Ati mwili wake itakuwa garbage. Akaambia munipatie mtu wangu, kwa sababu huyu sio garbage, huyu ni mwanadamu. Alikuwa ameambiwa hawezi ongea, hawezi simama, hawezi fanya chochote. One week later, my friend Pastor Edward, Reverend Edward, Bishop Edward, one week later amepelekwa kwa nyumba, anaambia mke wake, hani, nasikia njaa. Aliambiwa kila kitu imekufa, haiwezi endelea kwa sababu nguvu za Mungu zinavunja protocol. Daktari wake akaitishwa, akaitwa, akaambiwa akuja aone. Akasema pastor, anasema bishop, archbishop, hii sielewi. Hii sielewi. Hii sielewi. Hii sielewi. Hai, hii sije, hii kwa kulingana na sisi hatuelewi hii. Lakini hawezi kuelewa maana vile Mungu anafanya kazi. Wacha nikuulize. Wacha nikuulize, vile unakula chapati ha? Na maziwa na ugali, alafu unaenda kutoa ikiwa maji, ni nini imefanyika hapo katikati? Jiulizane maswali zingine ngumu ya mwili wako ndio ujue Mungu ni zaidi ya vile unafikiria. Unakulaje maziwa na ugali na chapati, lakini hauendi kutoa chapati wala maziwa, unaenda kutoa maji. Unaenda toilet, badala utoe ugali unatoa maji. Hiyo ni hekima ambayo hakuna mwanadamu anaweza jielezea. Wataweza sema kwamba kulingana na biology, kulingana na nini, kuna kama nini, sijui liver, sijui nini, ikasaga hii maji ikafanya nini. Hiyo inaitwa ni mzuri sana, ni hekima mzuri, muendelee, mtie bidii, mtie bidii. Lakini kile Pastor Kisotu anajua ni ya kwamba nguvu za Mungu inavunja protocol, inapita mawazo ya kibinadamu, inapita vile watu wanajua, inapita vile watu wanaelewa. Na leo natangaza katika jina la Yesu ya kwamba kwa nguvu za Mungu kile watu wenu wameshindwa kufanya, Mungu atakuwezesha. Kile masomo yako yameshindwa kukufanyia, Mungu atakuwezesha. Kile kabila lako imeshindwa kuifanya kwa maisha yako, Mungu atakuwezesha. Na nimekuja kutangaza leo kwa hii madhabahu, iwapo utakubaliana na huyu Mungu wa huyu kijana mdogo Pastor Kisotu, atabadilisha jina lako mahali watu wamefika wakasema kwamba wamebaki ikiwa namna hiyo. Mungu huyu ukikubaliana nayo, milango ambayo babu yako hajawahi ingia, utakuwa wa kwanza kuingia. Praise the name of Jesus Christ. Nyosha mikono, sema I need the power of God. Sema nahitaji nguvu za Mungu. Keti hizo nguvu. Hizo nguvu ndio ilipatikana Kwa maisha ya mtu anaitwa Jephthah aliyefukuzwa na ndugu zake wazee wa Gilead, wakasema huyu siye mtoto wetu, hatujasaliwa pamoja, baba yake hatumjui. Akafukuzwa akaenda zake, lakini kwa sababu nguvu za Mungu ilikuwa juu ya maisha yake, ikafika mahali ndugu zake wakasema hatuwezi kufanya lolote bila Jephthah, kwa sababu huyu Jephthah kile anajua hatujui, mahali amefika hatujafika, kile hako nayo hatuna. Nataka nikwambie, wakati nguvu za Bwana ziko juu ya maisha yako, haijalishi nani amekusaa, haijalishi kama unajua baba yako ama haujui. Nataka nikwambie, nguvu za Mungu zitatengeneza milango mahali hakuna katika maisha yako. Nyosha mkono, sema nahitaji nguvu za Bwana. Sema nahitaji nguvu za Mungu. Hizo ndio Paul amekutana nayo, kijana mdogo akiwa juu ya farasi akienda Damascus, akienda kutafuta barua ya kutumbua Wakristo na kutesa, kama wale wanasunguka hapa Narok, wakienda ofisi ya Neema, wakienda ofisi ya Masauti, wakienda kutafuta barua ya kupambana na Kisotu. Lakini Paul alikuwa akiwa barabarani akienda kutafuta barua ya kufunga kanisa. Maandiko yanasema kwamba nguvu za Bwana zikashuka kutoka mbinguni ikaangazia Paul, akaangushwa kutoka juu ya mnyama akawa chini. Natangaza kwa hii madhabahu ya kwamba nguvu za Bwana itaanza kutembea na maisha yako. Nasema nguvu za Bwana itafanya kazi kwa maisha yako. Haijalishi ni nani akutaki, nani akupendi, nani akuelewi, nani akujui. Wakati nguvu za Bwana zinafanya kazi katika maisha yako, protokoli zote zinavunjika. Nyosha mikono, sema Baba, nahitaji nguvu zako. Keti. Shakatarabasaya. Nasikia mafuta kwa hii madhabahu. Nguvu za Mungu zitafanya kazi kwako tena. Nasema nguvu zitafanya kazi kwako tena. Hizo nguvu haijui masomo, haijui kutosoma, haijui lugha, haijui sura, haijui rika. Ikija juu ya maisha yako, kile imekataa wengine inakukubali. Nyosha mkono, sema Baba. Sema kwa sauti, sema Baba, nahitaji nguvu zako. Paul alikuwa juu ya farasi akienda kuchukua barua ya kustaki church, lakini nguvu za Mungu zikaja juu yake na akabadilishwa. Badala tena achukue mabarua ya kuambia Pastor Kisotu anyamaze, yeye mwenyewe akachukua horn speaker akizunguka town akisema Mungu wa Kisotu na aitwe Mungu. Ndio, na itafanyika hivyo. Nguvu za Mungu itabadilisha huyo mwanadamu. Nguvu za Mungu zitabadilisha maisha yake. Nasema nguvu za Bwana zitabadilisha maisha yake. Nyosha mikono, sema Baba. Sema kwa sauti, sema Baba. Sikusikii mpendwa, sema Baba, nahitaji nguvu zako. Sema kwa sauti, sema nahitaji nguvu zako kwa maisha yangu, nahitaji nguvu zako. Haleluya. Hizo ndio tunahitaji. Hatuhitaji ibada mzuri yenye nafuata mtaratara. Baada ya hii ndio inafanyika, baada ya hii ndio. Hakuna hizo maibada hapa. Hizo ibada ya mtaratara tafuta kwingine. Kile kitu tunataka hapa ni power. Nikiingia kwa ofisi, waliosema sitafanikiwa wanakuja kuripoti kwangu. Ile nguvu nataka ni nguvu ambazo wale waliosema watoto wako hawatasoma wanakupigia simu, graduation ni lini nikuje. Wale walisema hautaolewa wanakuambia tafadhali nataka kuwa kwa laini ya harusi yako. Kwa sababu nguvu za Mungu zinavunja protocol. Nasema nguvu za Mungu zinavunja kila aina ya protocol ya wanadamu. Hallelujah. I said hallelujah. Na hiyo ndio tunahitaji. Hatuhitaji Kiingereza na Kiswahili. Hatuhitaji hata Kimasai na ibada ya Kikuyu. Tunahitaji nguvu za Mungu. Sitafanya kazi kwa lugha yoyote.
Itafanya kazi kwa kabila lolote, itafanya kazi kwa kiwango yote ya kibinadamu.